أصعد هنا ولا واقف؟
Hapo hapo penye umesimama.
يؤذن صح؟
قل السلام ثم يؤذن. سلم طبعا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال والنار يا رب العالمين. معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فلقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه في محكم كتابه العزيز: إن للمتقين مفازا. روى الإمامان في صحيحيهما أن النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا. معاشر المؤمنين، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku ya leo tutaweza kukumbushana mwanzo na mukaddima wa khutba yetu ni kuhusiana juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kutuhusia sisi ummati Muhammad na kadhalika waliokuwa kabla yetu wawe ni wenye kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha mafanikio ya binadamu katika dunia na kadhalika kesho akhira mbele yake ni kuwa itapatikana katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokelewa hadith na Imamu al-Bukhari wa Muslim katika sahihi yao, an Abi Bakrata radhiyallahu anhu anasema, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abi Bakr radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alitutolea khutba akasema, inna zamana qad istadara ka hayati, hakika ya zama imezunguka kama ilivyokuwa ni kawaida yake kuzunguka. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika mwaka moja kuwa kuna miezi 12. Katika miezi 12 kuna mwezi moja mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yote, naye ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekuwa ni wenye kutuelezea fadhila yake na khairi ambayo kwamba inapatikana katika mwezi kama huu ambayo kwamba haiko katika mwezi mwingine. Moja katika khairi na sharaf iliyopata mwezi wa Ramadhan kuliko zingine ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoiteremsha Qur'ani ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani ndani yake. Lengo na shabaha ya kuteremsha kwa Qur'an, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Qur'an ili ikuwe ni sababu ya sisi binadamu kuweza kuongoka pale tutakaposhikamana na hii Qur'an, pale tutakaposhikamana na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na tukijieka mbali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni neema kubwa tumeenda kupata sisi Waislamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotujalia katika mwaka kuwa kuna mwezi moja ni special kwa kufanya ibada, ili sisi binadamu, sisi Waislamu, pale tutakapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kumrudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya tauba. Ramadhan licha ya kuwa ni mwezi wa khair, licha ya kuwa ni mwezi wa ibada, licha ya kuwa ni neema katika kwetu sisi, kadhalika ni mtihani kwetu sisi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kuingiliwa na Ramadhan ikawa hali yako haijakuwa ni yenye kubadilika, maasi na machafu ambayo kwamba ulikuwa ukiyatenda kabla ya Ramadhani ukiendelea nayo, basi tambua ya kwamba dhambi ambayo kwamba utaipata katika maasi unayotenda katika mwezi wa Ramadhan haitakuwa ni sawa na zile zingine. Kama ambavyo khairi na amali yoyote njema yenye unatenda katika mwezi wa Ramadhan, thawabu yake na malipo yake haitakuwa sawa na siku zingine. Kwa hivyo tuitambue ya kuwa Ramadhan licha ya kuwa ni neema, kadhalika ni mtihani kwetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, raghima anfu mri'in adrakahu Ramadan wa lam yughfar lahu, amekhasirika mtu Amepata hasara kubwa yule ambaye kwamba ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha mwezi ukaisha ili hali hajasamehewa, ili hali madhambi yake hajafutiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mtu kama huyu amepata hasara iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jambo gani ambalo kwamba tukilifanya tunaweza kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni nini tukifanya tunaweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ramadhan ni neno la Kiarabu, imetokana na ram, maana yake ni kuchoma kitu. Kwa hivyo Ramadhan imeitwa Ramadhan kwa sababu yahriqu dhunuba bil a'mali salihat, ni mja anaweza kuchoma madhambi yake na kujiepusha na madhambi yake kwa kutenda amali njema inayomkurubisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutataja mambo kadhaa ambayo kwamba mtu anafaa kujipanga nayo ili kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani pasavyo na kuweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Katika alama ya sisi kuitukuza mwezi wa Ramadhan, pale tunapojiandaa sisi kumpokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumpokea si kununua chakula aina tofauti ndani ya nyumba, ingawa inasaidia katika wasaili ya kusaidia mtu katika kutekeleza ibada, lakini kuna mambo kadhaa lau mtu atashikamana nayo, lau mtu atajipanga nayo, ataweza kuitekeleza ibada ya Ramadhan na kuweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, at-taubatu sadiqa wa tashihu niyya, ni mtu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hatuja kujiwa na Ramadhan, kila mtu anajua hali yake, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu nini anajua ni nini anatenda, aina gani ya maasi tunaifanya na tunaitenda pale tunapokuwa peke yetu. Kwa hivyo moja katika jambo ambalo kwamba lasaidia mtu kuweza kufaidika na mwezi wa Ramadhan ni mtu afanye tauba sadiqa, tauba ya kweli na Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, regeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi nyote waumini, kwani katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna kufaulu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni mtu kufanya tauba usiku na mchana kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema, astaghfiru ila Allahi fil yawm akthar min 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwa madhambi yake amesamehewa, amefutiwa madhambi, alikuwa ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku moja zaidi ya mara 70. Fama balu ana wa anta ya Abdullah, ni nini tunafaa kufanya mimi na wewe ikiwa mtume ambayo kwamba ni ashraful khalq amesamehewa madhambi yake, lakini anafanya istighfar na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku moja zaidi ya mara 70? Ni kiasi gani tunafaa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe? Bila shaka inafaa ni kweni zaidi na zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwa amesamehewa madhambi yake, anasimama usiku hata tatafattara qadamahu, mpaka miguu yake inapasuka kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi gani tunafaa kusimama mimi na wewe ya Abdullah kwa ajili ya kutaka msamaha na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Jambo la kwanza. Jambo la pili, al-iqbalu ala qira'ati al-Quran. Kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, Muislamu anafaa kuacha shughuli yake yote kama walivyokuwa wanafanya salafu salih ridwanullahi alaihim na kuelekea katika Quran kuisoma. Katika tarikh ulama waliotangulia kina Imamu Shafi'i na wengine, pamoja na kuwa kufundisha elimu ni katika ibada kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakiingiliwa na mwezi wa Ramadhan wanaacha shughuli yao yote wakielekea katika mwezi, wakielekea katika kusoma Quran. Kwa hivyo jambo la pili, Tunafaa kujipanga nayo, al-iqbalu ala qira'ati al-Qur'ani tadabburan wa ta'abbudan lillahi subhanahu wa ta'ala. Tuelekee katika kusoma Qur'an kwa kutafakari na kwa ajili ya kuwa kusoma Qur'an ni moja katika aina ya ibada ya kumweka mja karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani tukifanya namna hii tunaweza kupata ladha ya kufanya taa na tunaweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nilianza kusema pointi ya kwanza, mtu anafaa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tauba. Kwa nini? Mja anaharamishiwa ladha, raha ya kufanya ibada ili hali yeye yuko katika maasi, na hadha mujarrab. Mtu endapo yeye bado yuko katika maasi, akili yake haiwezi kuja sawasawa na kupata khushu' ndani ya sala na kupata khushu' na tadabbur wakati wa kusoma Qur'an. Kwa hivyo tufanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuelekee katika kusoma Qur'an. Jambo la nne ambayo kwamba tunafaa kujitayarisha nayo kabla ya Ramadhan, hifdhul jawarihi anil maasi, ni mtu kuhifadhi mwili wake mzima mzima kutokamana na maasi. Kuhifadhi mwili kutokamana na maasi ni vipi? Tuko na macho. Macho kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya zini. Zina ya macho pale ni kutazama yale mambo ambayo kwamba tumeharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuhifadhi mwili wetu kutokamana na maasi. Macho yetu isiangalie mambo ya haramu. Miguu yetu tusiitumie kwenda sehemu ambayo kwamba tumekatazwa kwenda. Mikono yetu tusiguze nayo, tusishike nayo mambo ambayo kwamba tumeharamishiwa kushika na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la tatu ni mtu kuhifadhi mwili wake kutokamana na maasi, kutokamana na haram na machafu ambayo kwamba tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, taallumu ahkami siyami wal ibada, ni mtu kufanya bidii kwenda kujifundisha ahkam ambayo kwamba imefungamana na saumu. Ni nini inaharibu saumu yangu? Ni nini nikifanya katika saumu yangu ajili yangu inakuwa zaidi? Kwa hivyo jambo la nne ni sisi kwenda kufanya bidii kujifundisha yale masala ambayo kwamba yanafungamana na saumu, ili tuweze kufunga saumu yetu inavyotakikana, inavyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia maandalizi ya Ramadhan, nitaenda kuguzia baadhi ya mambo, baadhi ya fadhail ambayo kwamba imetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam endapo mja atafunga saumu yake inavyotakikana kwa kuchunga ahkamu yake na dawabit yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith al-Qudsi anasema, amali yoyote, aina yoyote ya ibada inayotendwa na sisi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni yao, yani ajiri yake na thawabu yake inajulikana na kiwango chake. Allah anasema illa saum, isipokuwa ibada ya saum. Allah anasema fa innahu la. Moja katika fadhail ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika fadhail ambayo kwamba inapatikana katika mwezi huu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nari wa suffidat ash-shayatin. Kwa kule kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan, kitu ya kwanza futihat abwabul janna, Allah subhanahu wa ta'ala huifungua milango yote ya peponi, milango ya janna Allah subhanahu wa ta'ala anaiacha open. Ya pili, wa ghulqat abwabun nari, milango ya moto, mlango wa jahannam inakuwa ni yenye kufungwa. Ya tatu, wasuffidatish shayatin, majangili katika mashaitani hufungwa na minyororo.
Kwa nini sisi tusiweze kupata udhuru yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema tumeshughulishwa na shaitani, tumezidiwa na shaitani, tumeshawishiwa na shaitani kufanya maasi hii na ile? Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifunga mlango hii, ataenda kuifunga mashaitani wale marada. Tusikuwe na udhuru yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kufanya maasi, tusikuwe na udhuru yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kufanya ibada. Kwa hivyo ikiwa shaitani inakuwa ni yenye kufungwa, tunabaki tuna nafsi yetu pekee, tuweze kupigana na nafsi yetu, kwa sababu hii ni siku za kuhesabu. Siku 30 tunavyoshuhudia ni siku ya kuhesabu, ni siku machache, ayyama maadudat. Kwa hivyo mwenye akili ni yule ambaye kwamba atajipanga na mwezi huu kuweza kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata khairi iliyoko katika mwezi wa Ramadhan. Katika fadla za kufunga mwezi huu wa Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku anakuwa ni mwenye kuiandaa pepo na kuitolea khitab, yushaku yushiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuiambia pepo, huenda ukakujiwa na moja katika waja wangu wanaofunga katika mwezi huu kwa ajili ya kutaka ridha yangu, kwa ajili ya kupata pepo hii. Hii fadla haiko katika mwezi mwingine 11, ni special kwa mwezi huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kueleza hii fadla yote, sisi kuweza kushawishika, kuweza kupata hamasa ya kufanya ibada, kuweza kupata hamasa ya kujiepusha na maasi ili kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika fadla ambayo kwamba ni min fadaili siyami shahri Ramadan, anna lillahi ibadan, kuwa katika kila usiku wa Ramadhan Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna watu katika waja wake huweka mbali na moto wa Jahannam, kuandikwa fulani na fulani na fulani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia moto. Na hii haikuji kwa kulala, haikuji kwa maandalizi ya chakula, bali natakana mtu ajitayarishe kisawasawa, apigane na nafsi yake, aweze kufanya kila aina ya ibada ili jina lake liweze kuandikwa katika listi ya wale wanaoharamishiwa kuingia moto wa Allah, waliyadhu billah. Na katika fadla ya kufunga mwezi huu wa Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam bishara aliyoitoa anasema, lisaimi farhatani, farhatun inda fitrihi fi dunya wa farhatun inda liqa'i rabbih yawm aljaza. Ni pale mwenye kufunga kuwa na furaha mara mbili. Furaha moja ni hapa duniani, nyingine ambayo kwamba haina kiwango tumewekewa siku ya Kiyama. Mtu akifunga masaa 12, masaa 13, kuacha chakula yake, kuacha maji na starehe zingine ambazo kwamba ilikuwa ni halali kuifanya, akaiwacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amemwekea furaha mara mbili. Moja ni wakati wa kufuturu na kuhalalishiwa yale yote ambayo kwamba ilikuwa haram kwako mchana, kuweza kuhalalishiwa hii. Ya pili ni kupata furaha siku ya Kiyama, siku ya malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika milango wa pepo kuna mlango inaitwa Babu Rayyan, la yadkhuluha illa as-saimun. Kuna mlango imeandaliwa ni special kwa wale wenye kufunga mwezi wa Ramadhan. Wakiingia hao inafungwa na hakuna mwingine atakayeweza kuingia. Kwa hivyo fadhail ni mingi, ni mimi na wewe tuweze kujitahidi kupigana na nafsi yetu, kuachana na tamaa na hawa ya nafsi yetu, kuweza kupata hii fadhila yote na kuweza kupata furaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه ولقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: إن للمتقين مفازا. اتقوا الله عباد الله، واعلموا أن رمضان فرصة لا تتكرر ونفحة قد ترفع، وسعيد من اغتنمها قبل فواتها. فمن فضائل شهر رمضان أن الله سبحانه وتعالى فيه يضاعف الحسنات ويمحي السيئات وتجاب فيه الدعوات ويعتق الله فيه رقابا من النار كل ليلة. وقال صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. اعلموا رحمكم الله أن من فضل الله علينا أن شرع لنا هذا الشهر العظيم، وقد فرض صيام رمضان في السنة الثانية من الهجرة ليكون مدرسة للتقوى وتربية للنفس وربطا للعبد بربه. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمون، الاستعداد لرمضان ليس بتجهيز الموائد فقط ولا بتغيير أوقات النوم، بل هو استعداد القلوب قبل الأجساد والنفوس قبل البطون. نستعد لرمضان بأمور عظيمة، منها التوبة الصادقة وتصحيح النية. قال الله سبحانه وتعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. فمن دخل رمضان بنية صادقة خرج مغفورا له بإذن الله. ثانيا، الإقبال على قراءة القرآن. ثالثا، تعلم أحكام الصيام والعبادة. قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. عباد الله، إن الله يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. من الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا تراصوا سدوا الخلل، قيموا صفوفكم ولا تختلفوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله لمن حمده. الله أكبر. أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد.
Ikhwata al-fadila, sikusimama kuendeleza khutba, bali nina matangazo mawili. Kwanza kabisa, kabla ya matangazo, narejesha shukrani kwa ndugu yetu Al-Akh Abu Haidar Al-Ethiopi. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri kwa maneno ambayo ametuletea leo. Tangazo la kwanza, leo insha Allah baada salati al-maghrib tutakuwa na muhadhara hapa hapa msikitini kwetu. Tutakuwa na muhadhara baada ya maghrib insha Allah mpaka isha. Muhadhara wenyewe utaendeshwa na al-akh Ubaid Ali, amekuwa khatibu wetu mara kadhaa hapa, wengi tunamjua. Tutakuwa naye insha Allah mpaka salati al-isha insha Allah. Tangazo la pili, alhamdulillah, tutakuwa na maendeleo kidogo katika msikiti wetu. Tutakuwa na grupu ya WhatsApp. Tutafungua grupu ya WhatsApp. Grupu hii itakuwa inatupatia update za makhatibu wetu wa kile Ijumaa watakaokuta, kama tutakuwa na mihadhara kadhalika, tutakuwa tunajulishana kupitia grupu kama hiyo. Pia vile vile tutakuwa khutba tunazirekodi, iwe ni kwa njia ya audio au kwa njia ya video. Kadhalika, nyakati hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, durusu zitakuwa ni nyingi zinaendelea hapa msikitini. Zote inshallah zitakuwa musajjal, ni zenye kurekodiwa, alafu zitawekwa katika nini? Katika grupu kama hiyo. Yoyote inshallah mwenye nia ya kutaka kujiunga grupu kama hiyo, namba ni ile pale 0793 474734, namba yangu hiyo. Inshallah ndio itakuwa ni yenye kuweka mambo sawa katika grupu kama hiyo. Pia vile vile katika hiyo grupu kutakuwa na nafasi ya watu kuuliza maswali, maswali yanayohusiana na dini yetu. Hakuna maswali mengine, kwa sababu watakaokuwa wasimamizi wa grupu kama wengine wakauliza kwengine wanahusiana na nini na dini ya Kiislamu. Natoa nafasi ya maswali, alafu natoa vile vile siku ambazo yatajibiwa maswali kama hayo. Kwa hayo machache, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupatie taufiki kwa mambo yote ambayo tunaendeleza hapa msikitini. Subhanallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.